Tumekuja na wajumbe baada ya kuhakikishiwa kwamba mikakati tuliyojipangia ya kuliboresha TEMESA yetu inafanikiwa vizuri. Sasa tumekuja kujihakikishia wenyewe na tumeona kwa uhakika kabisa kwamba mkandarasi anafanya kazi kama tulivyotegemea. Tunahakikishieni kwamba kwa kuwa pesa nyingi zimeshatolewa, serikali imejikita kwenye kutoa pesa na kuhakikisha vivuko vinafanya kazi, basi nahakikishieni kwamba baada ya muda sio mrefu hali ya vivuko itarudi kuwa vizuri na huduma za TEMESA zitaendelea kuboreka kwa sababu sasa hivi tumeshajipanga. Kama bodi, sisi wajibu wa bodi ni kuhakikisha kwamba tunafanya nafasi yetu ya ushauri, lakini kwa nafasi ya TEMESA ni kutoa huduma kwa Tanzania, kwa Watanzania kwa niaba ya serikali. Kwa sisi tuna matumaini makubwa kwamba sasa kazi itaenda vizuri kwa sababu tumeshajionea wenyewe na mkandarasi ametuhakikishia kwamba vitu vingi vinavyotakiwa vipo na hatua za pasenti kama alivyoeleza mtendaji zinaonekana ziko vizuri. Kwa tunaondoa wasiwasi watumiaji na Watanzania kwa ujumla.
Utafahamu kwamba serikali kupitia TEMESA inafanya miradi kadhaa ya vivuko katika mwaka huu wa fedha. Hapa kuna miradi ya ujenzi wa vivuko vipya unaoendelea. Jumla ya vivuko vipya 4 vinaendelea hapa na ujenzi. Lakini pia kuna ukarabati wa vivuko vipya kadhaa ambavyo tumeviona hapa. Tumeona MV Ujenzi, tumeona MV Misungwi, tumeona MV Mara, tumeona MV Kilombero 2. Hivyo ni baadhi ya vivuko ambavyo vinaendelea na ukarabati katika yadi hii. Vivuko ambavyo ni vipya vinaendelea na kujengwa hapa. Tuna kivuko kile cha Kisorya Rugezi, Bwiro Bukondo, Ijinga Kahangala na Nyakaliro Kome. Hivyo ni vivuko ambavyo vinaendelea na ujenzi hapa. Kwa hiyo kilichotuleta hapa ni hicho, na kwa kweli tumeridhika na kasi ya ujenzi inayoendelea. Tunaendelea kuishukuru serikali yetu kwa kuendelea kuwezesha haya. Kazi inakwenda vizuri kwa sababu na malipo yanafanyika kwa wakati, ndio maana kazi inakwenda vizuri. Ndio. Katika mwaka huu wa fedha peke yake tumepokea zaidi ya bilioni 15 kwenye utekelezaji wa miradi hasa hii ya vivuko. Vivuko hivi ni madaraja yanayotembea. Kwa hiyo tunazungumzia kuwezesha movement ya watu kutoka upande mmoja wa ziwa kwenda upande mwingine, kutoka kisiwani kuja kwenye mainland, ili watu waendelee kufanya shughuli zao za kiuchumi, waendelee kupata huduma zao mbalimbali za kijamii. Kwa hiyo hivi vinavyokarabatiwa maana yake tayari vilikuwa kwenye maeneo lakini vimepata changamoto, basi vinakarabatiwa ili kuhakikisha usalama wa wale watu unakuwa ni wa kudumu na watu wanaendelea na shughuli zao. Hivi vipya maana yake ni maeneo mapya ambayo aidha hayakuwa na vivuko kabisa au vivuko vilikuwa ni vichache kulinganisha na mahitaji. Kwa hiyo unaona jinsi gani serikali inajielekeza kutatua kero za wananchi katika maeneo mbalimbali. Kwa ujumla hii miradi ya ujenzi, nitakupa figa ya ujumla ya vivuko ambavyo vinajengwa na kukarabatiwa, mikataba yake inafika thamani ya takriban bilioni 60. Lakini iko vivuko mbalimbali na vinavyojengwa na kukarabatiwa katika maeneo mbalimbali.
Kama tulivyotembea sehemu mbalimbali, tumeona kwamba miradi yote inaenda vizuri na kazi inaendelea vizuri kwa kasi kubwa. Ukiangalia kwa mfano mradi wa MV Misungwi, MV Misungwi iko kwenye hatua za mwisho na tunatarajia ndani ya wiki 2 kutoka sasa tutaanza majaribio ya awali ili kuweza kukikamilisha. Kwa kweli vivuko kama MV Misungwi imefanyiwa kazi kubwa, maana kimekuwa kama kipya. Kimefungiwa vifaa vipya kama mlivyoona, mashine mpya, system za wiring mpya, vifaa vya kuendeshea milango hydraulic vipya, vifaa vya uokoaji vipya, yani kila kitu kipya. Kwa hiyo kivuko cha MV Misungwi kinaendelea vizuri. Kivuko cha MV Ujenzi na kenyewe kinafungiwa mashine mpya ambazo zimeshafika na kazi inaendelea. Na kama mlivyotembelea kwenye miradi mipya, maana tuna vivuko vipya 4 ambavyo viko hatua mbalimbali, lakini kiukubwa saizi ziko kwenye hatua za hull. Hull ni sehemu ile ya chini ya chombo ambayo inakaa chini ya maji. Na kuna kivuko kipya cha Kisorya Rugezi, kuna Bwiro na kuna Nyakaliro Kome na kuna Kahangala Ijinga Magu huko. Hivi vivuko vyote viko katika stage ya hull na tunatarajia kwenye mwezi wa 8, 7 8 vitaanza kukamilika katika hivi vivuko vipya.